What's up guys? What's up guys? Today my name is Muhammad Joseph. Welcome, welcome my YouTube channel.
Wewe unaingia ndani.
Hey, unaona napiga di video? Sisi tunatafuta hela.
Eh,
Hazijaenda.
bado.
Oh. Inabidi utafute hela. Sisi tunatafuta hela mbinu nyingi. Ndio maana unaona niko na simu nyingi.
Ingine bado iko nyumbani tena.
Eh?
Ingine iko nyumbani tena.
Na?
Simu.
Eh.
Ingine bado iko nyumbani.
Eh, kuna ingine nauza 1500 button. Ile kubwa. Naikumbuka ile button kubwa Tecno.
Eh.
Eh, niko nayo.
Mpaka saa hii.
Eh.
Ah,
Ile naiuza. Si unipe hela.
hata mimi kutumia.
Unajua kutumia simu?
Eh.
Mbona ile si ngumu?
Mimi tangia nikuja hapa.
Eh?
Yaani sio kushika hata simu.
Ujai?
Sijui kushika simu.
Ile sasa si ngumu. Ni rahisi. Yenyewe ile iko na memory. Kuiza muziki ni kitu simple. Yaani kama radio.
Eh.
Eh? Ni venye wewe hujaijua. Lakini ukiona mtu akikuelekeza kama raundi mbili utajua.
Eh.
Ni rahisi, si ngumu.
Eh.
Mimi simu niko nazo nyingi. Hata niko na ile simu ya mapolisi niko nayo.
Eh.
Eh?
Tutai uoga.
Eh?
Tufue.
Ah. Mimi sitoagi nguo. Leo unaona mimi tangia nizaliwe na wakaka hivi hivi.
Hivi ndo naonaga raha. Hapa nimemaliza. Ngoja nioshe hiki mayeboyebo nitoke. Hello, hello, what's up guys? Today my name is Muhammad Joseph. Welcome, welcome live, welcome my YouTube channel. Yeah.
Sasa tunakaribia kufika nyumbani, nilikuwa naoga. Majina yangu naitwa Muhammad Joseph, tunawakaribisha sana. Naona tunachunga ng'ombe ya sasa. Ndugu zangu wa YouTube channel, tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, tunaomba support yenu. Na kuna kwaga na rafiki yangu anatafuta kazi ya kuchunga, sasa inabidi tuje tunamtafutia popote. Tunaona kuna mtu anahitaji kazi, nani mfanya kazi, tunaweza tukamtafutia. Hey, najua siku hizi bila kutafuta hela hata kwa mtandao, hapa tunapiga video. Hello, hello, what's up guys? Today my name is Muhammad Joseph. Welcome my YouTube channel. Subscribers, like, comment, share. Ya, tuko Isibania, Isibania Center. Tunawakaribisha sana kwa channel hii, tunawaomba kusubscribe na kulike na kucomment. Majina yangu naitwa Muhammad Joseph kutoka Kongo. Ya, sasa ndugu zangu ya Wakongomani, tunaomba kwanza support yenu, hata pia ukiwa Afrika au South Africa, popote tu ambao uko, kama uko Kenya au Tanzania, tunakuomba sana upite kwa hii channel, watch my video. Ndugu wapendwa watazamaji wa kila video ya, mnaona ng'ombe zangu ndo hizi hapa. Hizi ndo ng'ombe zangu ambao ni za grade, zinatokaga kwa Marwa of Red kutoka Nyabuhanzi Village. Tunawakaribisha sana sana kwa hii channel. Tunaomba sana kusubscribe na kulike ya ili tufikishe watching hours 4,000. Sasa hivi tumefika 200. Sasa tunataka tufikishe subscribers 5,000 au 4,000 na watching hours 4,000 ili watutumie kodi. Sasa ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunawakaribisha sana kwa YouTube channel. Itakiwa ni TikTok, tunakukaribisha sana we popote kama uko ambao unatumiaga Android, unatumiaga simu kubwa, tunakukaribisha sana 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 kwa hii video. Ukishaiona tunakuomba sana kuwatch video hii. Sasa hivi tuko jioni, muda wa saa 9 hii, maeneo ya kwenda nyumbani kutafuta lunch time. Naona kuna mbuzi, naona kuna mbuzi kabisa, mbuzi wazuri sana ya. Hiki ni kutokana na mbuzi vyenye unakuwaga umeichunga vizuri sana, kwa kutokana na sehemu ambao kunapatikana nyasi kidogo kidogo, na maana kuna sehemu unaweza ukaenda ukachunga bila kutafuta nyasi, unajikuta unaweza ukakosa, lakini unaona mbuzi kama hizi hazina shida yoyote, na maana zenyewe ziko special sana, ziko vizuri ya, ndio maana sasa unaona zinakuwaga smart sana. Sasa ndugu zangu, mnaona mifugo kabisa iko vizuri. Nyasi haipo sasa hivi, nyasi hakuna, lakini unavumilia tu mateso hivyo hivyo, kwa sababu mvua bado haijanyesha. Najua mvua ikishanyesha nyasi tu inapatikana. Sasa ndugu zangu, hii ndio mwisho wa video hii, na kuomba sana kusubscribe na kulike na kucomment, na kuomba sana wewe kama unaitazama hii video utazame kwa makini bila kurudisha nyuma wala kusongesha. Asante sana, ngoja tutafute kipengele kingine tuunganishe. What's up guys, what's up guys? Today my name is Muhammad Joseph. Welcome to channel. Subscribe us, like, comment, share. Sasa hivi tunaenda Isibania, tunaenda kuchunga huko kutokana na Nyabuhanzi sasa yenye sasa hivi hali ya mazingira imetokea. Yeah. Tunaona huku kabisa kilimo cha miwa kinakwaga special sana. Yaani watu wanalima miwa sana kupitia maelezo. Naona area yote hii ni ya miwa, miwa ambao wanatengeneza sukari. Kuja hapa, kuja. Sasa hivi sasa tunaomba kabisa kusapotiana. Sasa hivi nimefikisha subscribers 1,140. Yeah. Sasa hivi sasa unaona miwa kabisa huku wanalima vizuri. Na niko na ng'ombe inakaribia kuzaa. Ng'ombe inakaribia kuzaa. Ili maziwa aongezeke. Maana sasa hivi nilikuwa nakamua ng'ombe mbili, lakini kutokana na vyenye sasa hivi mazingira yanaanza kuja kuja pole pole, tutaona kwamba tunaweza tukakamua hata tatu. Lakini kuna moja tu ambayo iko na ndama kubwa. Naona kama hiyo hapo, hiyo nyeusi na hiyo ambayo imesogeana mtoto na mama yake. Maana hizi ni kubwa sana. Hiyo sasa inabidi tuikataze kunyonya. Hello, sasa tunaomba Support yenu ndugu zangu wapendwa watazamaji wa YouTube, tunaomba kusapotiana tufikishe watching hours 40 au tufikishe tu 1000, na maana sasa hivi niko 200. Naona kabisa maeneo yote amekauka, lakini kuna vitu kadhaa kadhaa tu mtu anaweza akatumia ili aangalie venye ng'ombe zinaweza tukazisave vizuri. Ya, sasa hivi kuna umbali kidogo ili tufike area hiyo. Najua kama ili tufike hiyo sehemu ya kwenda kuchunga inaweza ikachukua muda mrefu sana, inaweza ikachukua hata dakika 40 au kwa sababu kuna umbali kidogo. Wow, naona kabisa huku wanataka waweke stima kwa sababu huku Nyabuhanzi kuna maeneo mbalimbali inakuwaga haina stima, lakini hapa naona mazingira yanaanza kutengenezwa kabisa. Wana miwa kabisa, wamepanda miwa kweli kweli. Rwamage today. Man style. Hey. Yeah. Nilikuwa natarajia sana sana. Nilikuwa natarajia sana. Lakini siku hizi nimekuwa na video mchanganyiko. Ningekuwa na video mchanganyiko, sasa hivi napiga video za kuogelea na napiga na video zingine tofauti ambao ni video za uchungaji wa ng'ombe. Yeah, naona kabisa mifugo ya ng'ombe ni mingi sana. Ya, unaona kwa sababu ambao nyasi imekauka, unakuta watu wote tunakusanyika kama hapa sehemu ambao kuna kuwaga na kinyasi kidogo. Sasa unaona hii sasa ndio shida ambao ukiwa na unachunga ng'ombe, hizi ndio vitu ambao unavyopitia. Ya, unapitia maeneo kama haya kwa kutokana na venye unakuwa ukiwa unachunga shida. Najua nyasi ni ngumu kupata. Nyasi ni ngumu kupata. Ndio maana sasa unakuta ukiwa unachunga unakuta unakutana na wenzenu watu wengi sana. Sasa ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunawakaribisha sana na tunaomba kama wewe unajua unaweza kuwa unatafuta mtu ambao wa kukuangalizia ng'ombe zako au ukiwa unatafuta mtu wa kukuangalizia mbuzi. Najua kuna wengi unakuta wakiwa na ng'ombe lakini wanatafuta watu wa kuangalizia ng'ombe zao, ambao wengine wanakuwaga ni wajuaji. Maana kuna mtu mwingine unakuta anakuletea mfanyakazi lakini wa mfanyakazi unakuta hajui ng'ombe, hajui kama kukamua, mambo ya kufagia hayo ng'ombe, kushughulika nazo, mambo ya chakula, lakini inatokana na vyenye unakuwaga umemtafuta. Ya, sasa ndugu zangu, kama we uko popote tu, namba yangu inakuwaga kwa channel yangu tu hapo, unaweza ukachukua ukanipigia WhatsApp hapo tukaongea, ili kama ukiwa unahitaji mfanyakazi au kitu kingine tu, tunajenga tunakutafutia. Na kuomba sana ukishafikia hii video una subscribers, una like kwanza na una comment pia, halafu ndo uone kila kitu. Naona ng'ombe ziko vizuri sana, ziko vizuri sana, tunamshukuru Mungu kabisa. Nyasi tunaona imekuwa imeenda, nyasi imekosa kabisa kwa sababu unajua, lakini mwaka huu kama mwezi wa 8 inakuwaga shida, inakuwaga ni hii tu inatokea kwa kutokana na mazingira. Ina maana kama sasa hivi ikifika kama mwezi wa 9 mvua inaweza kanyesha nyesha kidogo. Ina maana kama sasa hivi kuna wengi, kwa sababu mvua iliwahi watisha kidogo tu ilivyonyesha kidogo kama siku mbili, watu wengi walipanda mahindi, lakini kama hayo mahindi hawezi wote kwa kutokana na vile mvua imekataa kunyesha. Lakini tunaomba sana watu mbalimbali tu ambao wengi wanakuaga wameenda tu kwa makanisa, wanaweza wakaombea tu mvua ikanyesha kidogo ili watu wengi kupata nyasi, wengine kulima. Yeah, of course.
Hii sehemu ni noma sana. Sehemu ni noma sana aisee. Sehemu nilikuwa nategemea kwamba naweza nikaweka ng'ombe. Hata yenyewe ni vile vile. Vile vile kabisa. Lakini afadhali kuna tumagaraganja garaganja hapa. Ng'ombe naweza ikakula. Yeah. Guys, naona mazingira kabisa ya ng'ombe, sehemu ng'ombe ya kukula na kuaga noma sana. Na kuaga noma sana ise. Sasa guys, tunaomba sana muangalie yenye mnaweza mkafanya kabisa, maana hapa naona ni msara kabisa. Ukiona sehemu ambao ulikuwa unategemea kuna nyasi pamekauka, ujue hali imekuwa hali. Hali imekuwa hali, maana imekuwa ngumu kabisa kisawasawa. Ukiona umetoka Nyabuhanzi umekuja hadi huku Isibania, ujue ni noma. Naona ndizi ziko vizuri sana. Ndizi kama hii inakatwa, naona inakatwa halafu inasebuka upya. Naona hapa wamelima nduma, wamelima nduma, naona na iko vizuri guys, iko vizuri kabisa. Hii nduma si yani ni nduma mzuri sana sana. Naona kabisa matawi yako vizuri. Hii ndio kitu ambao hakikosagi maji. Hiki hakikosagi maji, lakini vitu vingine vinaweza vikakosa maji, lakini hii haiwezi kosa maji. Yeah. Sasa guys, tunaomba ku subscribers na ku like na ku comment. Sasa hivi nimefikisha subscribers 1,140. Nategemea sasa hivi nakimbizana na watch hours masaa 4,000. Guys, ili nije niwapate na kuambia. Yeah, nitatumia mbinu nyingi kushawishi. Yeah. Nakwambia ni kupiga video na maombi ya Mungu yote naweka hadi tupate subscribers 4,000. Yeah, guys, jiulize, kitambo mimi nikiwa niko nyumbani nilikuwa naona watu wanarekodi, wanarekodi, wanarekodi. Sasa sikuwa naelewa ni kitu gani. Sikuwa naelewa ni mambo gani hayo wanarekodi, ni kitu gani kinaweza kikafanyika. Kumbe mtu akirekodi, akipost YouTube, labda kuna kitu fulani, kuna chochote kitu kinaweza kikajitokeza. Mtu anaweza akapata kapesa, anaweza akapata kapesa kwa kila mwezi kwa kutokana na channel yako vyenye inaenda. Sasa juzi juzi tu wakati mimi nimefikiria fikiria sana kwa makini, nilianza kupost short. Kapost short, nikaona watu wananisupport, nikaanza kuposti pole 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 pole. Sasa hii nimefika kiwango hiki, nikiposti watu mnaniwatch sana. Nikasema hapa ndio sehemu ya kukaa kabisa. Lakini sasa hivi sasa ndo nimefanya video. Nategemeana sasa hivi nataka nibadilishe mtindo. Nataka nibadilishe mtindo nije napiga video ndefu ndefu. Kwa sababu sasa hivi nilikuwa naweka hata ya dakika 9, dakika 10 na kitu, dakika 2. Nikaona inaochiwa sana. Nikaona labda nikijiongeza naweza nikaweka dakika 40. Ili tuone kwamba tunaweza tukafikisha subscribers tukafikisha masaa 4,000. Guys, hafu msishangae sana, si mimi si mtu ambaye napenda naongeaga Kiingereza. Mimi Kiingereza sikijui. Lakini Kiswahili special sana, Kiswahili najua. Ndio maana sana napenda kuongea Kiswahili.
Muda mwingine naweka hata cha huko nyumbani Kiburundi, ili watu ambao wa makabila kabila, kama kuna mtu unaweza kuta yuko Burundi, mwingine yuko wapi, lakini anaelewa. Inabidi sasa mtu anaweka video zina mchanganyiko wa lugha ili wenye haelewi hiyo anaelewa hiyo hivyo. Sasa guys, naomba sana sana kabisa tuone kwamba tunaweza tukafikisha kila kitu. Nikifikisha kama watch hours 4,000 na mazingira ya kufanya content, halafu nikaenda nyumbani kaelekea kwetu huko Bujumbura, Bujumbura rari. Ya, naweza nikaelekea Bujumbura huko nikaenda kufanya video. Najua huko wengi mnatamani kuona video za Bujumbura. Yaani pande kamuti. Ya. Naona niko kileleni. Nategemea sasa nipande, yani nipande video zipande ghafla ghafla, zipande kwa nguvu, kwa kasi sana, ili tuone kwamba tunaweza tukaingia Bujumbura kupiga content huko. Nategemeana sana. Hapa huyu mti niko nao ni mti, huu ni mti ambao ng'ombe zinapenda sana. Ng'ombe zina, unaona hata ule mti niliwaambia kwamba ni mkoma. Ndio huyo hapo. Umekuwa mkubwa sana, mkoma kabisa, ni mkubwa sana, unaweza ukatengeneza kitu chochote. Yeah guys, sasa nimeona ng'ombe zimeanza kukula vizuri sana. Zinakula. Ninashukuru sana kabisa. Ng'ombe ikianza kukula mimi kwangu nafurahia. Haina nafurahia kinyama. Nafurahia kinyama. Nga primo onso sangre. Walala, walala, where? Support me, support Muhammad Joseph, and you subscribers, like, comment, share, share, share my video. Share my video. Yeah. Share my videos. Tiri i amro, tiri amri. Unaona kabisa ng'ombe ukiizoesha mazingira inakuwaga iko special sana. Wewe inakuwaga special kukula. Maana haiwezi kosa nyasi. Kimezoea nyasi kama hizi zimekauka, inakula tu hivyo hivyo. Inazoea. Lakini kuna ng'ombe wengine ukizoesha kukula nyasi ambayo haijakauka, inakuwaga ngumu. Inakuwaga ngumu kwa kutokana na vyenye yenyewe tu ikishajiamulia tu ikiona nyasi imekauka, we inalala. Yaani inalala. Lakini kama hizi ziko special sana sana. Yaani ziko special sana na ninafurahia sana kupata ng'ombe kama hizi zenye kila nyasi zikiona zinakula tu hivyo hivyo. Na kuna ng'ombe zingine unakuta zimezoea maji ya chumvi. Maji ya chumvi ni kweli muda mwingine ako na faida kitu fulani inaweza ikatengeneza. Lakini muda mwingine unakuta maji ya chumvi hayasaidii kitu na hamna kitu inaweza ikaunga. Hasa ndugu zangu, hapa tuko Isibania. Nimekuja kupiga content Isibania. Inategemea sasa nitakuja na badilisha labda tu mazingira kidogo kidogo. Tunaweka tu hata sehemu nyingine tofauti. Lakini huku Isibania unaona miji iko mbali mbali. Unaona kama kule miji iko mbali kabisa, yani mbali. Si kama hapa Nyabohanse. Nyabohanse kijiji ni kijiji kabisa, yani iko vizuri sana. Iko vizuri sana. Inatokana na sehemu ambao uko. Unaona kama hii sasa ndo inakuwa mbolea, unaona? Inakuwa mbolea ikikaa muda mrefu inaoza, halafu inakuwa mbolea. Ndio maana wengi tu wakisha parua mahindi wanatengeneza mazingira, unakuta yale mahindi ile vigunzi wameweka tu shambani vioze ili kuwe mbolea. Na ni vizuri sana, unajua si unafanya kitu kama unaweza ukatengeneza kitu halafu mwisho wa siku unakitoa unaweza kukitupa. Hapana. Kama ni vitu vya mahindi unaweza ukaacha tu huko huko, kwa sababu muda wote tu vinabadilika, inakuwa mbolea ya shamba tena. Sasa guys, tunajua kusapotiana ni kitu cha muhimu sana. Kila mtu Inabidi tuje tunasaidiana kuangalia video ya mwenzako yenye naenda ili tujifunze. Unajua kuna video zingine unaweza ukaelekeza mtu, unajikuta anajifunza kitu fulani au mambo fulani. Sana kama Kiswahili, kuna mambo fulani unaweza ukajifunza. Kama sisi kwa Burundi najua wengi wengi Kiswahili kinawachanganya, lakini wakati unaongea unachanganya kidogo, unawasaidia kidogo kwa sababu wanaelewa. Kuna mambo wataelewa humo ndani. Kuna mambo wataelewa humo ndani.